Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, kwanza niombe radhi kwa sababu sintosema muda mrefu, lakini vile vile nimpongeze kijana huyu katika shughuli anazozifanya. Allah muhifadhi yeye pamoja na sisi. Ukanda huu uliokaa, wenyeji wake Wandengereko, wengine wanatoka Mtwara, wengine wanatoka Masasi, wengi wanatoka mkoa wa Pwani. Asili ya mkoa huu ni Uislamu, na tukifata taratibu za Kiislamu, laiti tungekuwa tunamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, basi tungeishi maisha ya raha na starehe kabla ya kufa. Na Bwana Mtume Muhammad anasema ukiona watu wanakufa sana kwa wingi au maradhi yamekuwa mengi, basi hiyo ni dalili ya kiyama. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Dada zangu, mama zangu, shangazi zangu, shemeji zangu, watoto zangu, vijana wenzangu, mimi leo sitaki kusema sana, isipokuwa nimekuja tutahadharishane kwamba kiyama kiko karibu, na kama kiyama kiko karibu, kila mchunga aliyoishi duniani atakwenda kuchunga alichoulizwa, alichokifanya hapa duniani. Mtume wakati anakwenda Miraji, alivyorudi akawakuta kina mama kama nyinyi, akawaambia fanyeni toba sana, mlete istifari sana, kwa sababu nimewaona wengi katika moto wa Jahannam. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo hiki kikao mnachokuja hapa hamji kupoteza muda. Kuna wengine nyinyi wakati mnaomba dua, wengine wako kwenye madangulo, wengine saizi wako gesti, wengine wako kwenye umbea, wengine wako sokoni. Na dalili ya wanawake wengi kuwa sokoni ndio dalili ya kiyama. Mtume kasema ukiona wanawake wengi wanajazana sokoni ni dalili ya kiyama. Mimi kwanza nikupe zawadi yako Shekhe. Nakupa kilemba hiki. Hiki kilemba Shekhe, nataka nikuzawadie.
Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah.
Naam, hiki kilemba huwezi kukipata popote.
Tayyib, tayyib.
Hicho kilemba vinapatikana Omani, mji wa Nizu.
Tayeb.
Bana. Na hicho kilemba ukikipoteza, ukipati tena mpaka unaenda akhera. Niko kaa basi mdogo wangu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Zawadi kubwa nimekupa hiyo, na utapendeza ukikipiga hicho utapendeza. Kwa hiyo hiyo ndio zawadi niliyokuletea. Hiyo zawadi ni katika zawadi niliyokuletea mdogo wangu ni hicho kilemba wanavaa watu wenye elimu zao, mashehe wa Oman, kina Sheikh Khalili mufti wa Oman. Alafu nitakufundisha namna kukifunga hicho. Semeni inshallah.
Inshallah.
Waislamu, leo nataka tuzungumze dakika 15 tu. Nyie kina mama wote hapa mliokuja hapa na wale ambao wako nje, hakuna ambaye hataki pepo. Wote tunahitaji pepo, lakini pepo huwezi kuipata kama hufanyi ibada. Kuna wengine mmekuja kwenye dua hapa kuswali hamswali. Ndio naanza hivyo, mtege vizuri masikio eh? Si mmesema niseme? Mnaniruhusu niseme? Kuna wengine hapa kuswali hamswali. Sasa mimi nakuuliza, wewe unakuja kuomba dua hapa alafu uswali, inakuwaje? Hebu fanya sasa kama wewe sasa unakuja kumuomba dua Allah alafu kuswali uswali. Nataka nikuulize hiyo dua unaonaje?
Lakini Allah alivyokuwa karimu, basi anaweza akakuponesha maradhi yako, akasubiri ukafa, adhabu ikaanza kukupata kaburini kwako, alafu anakwambia wewe ulikuwa unaumwa, mimi ukaomba dua, nikajibu dua langu, kwa nini ukufanya ibada ya swala? Kuna wengine hapa toka Idi ya mwaka jana hamjaingia msikitini. Kuna mtu mmoja aliwahi kuulizwa Uislamu una nguzo ngapi? Akasema inategemea ukubwa wa msikiti.
Jera, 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 jera.
Ni hatari sana yani ni hatari. Kuna kijana mmoja nilimuuliza mimi kama wiki imepita hivi, nikamuuliza wewe mdogo wangu, hebu njoo. Hebu niambie wewe, mara yako ya mwisho kuingia msikitini ilikuwa lini? Akasema huu mwaka wa 5. Yaani mwaka wa 5 hajaingia msikitini. Hivi nataka nikuulizeni, tuulizane vizuri, nyie kina dada, mama zangu, hivi kweli hapa kweli hata kama ndiyo tunamuomba Allah kweli tutapata pepo kweli? Amna. Na huyu mnamuona hapa kama vile anapoteza muda, huyu na hawa vijana wanatengeneza afya yenu. Wao wanajitoa dhima kwa Allah, ili ukifika kwa Allah usije kusema nilikuwa naumwa, nilikuwa na vimajini vinanisumbua. Maana vijini vingine vina upuuzi kweli. Utaona kimekonya nataka dhahabu. Haya, we jini unataka uvae dhahabu, una shingo. Wewe unadai dhahabu, una shingo, una kidole wewe cha kuvalia dhahabu. Eti jini nataka dhahabu. Kuna jini moja lilitoa mpya hilo rafiki yangu. Leo koja wanauliza wanataka nini? Chips. Eti jini nataka chips.